Wa Bible, Mungu wako anaitwa nani? Imani kanisani. Hapa nieleze kwa mujibu wa maandiko anaitwa nani?
Mungu tunamuita Yawe, tunamuita Yawe, Jehova.
Eh? Wapi katika Biblia? Moja, wapi katika Biblia unaambiwa muite Mungu Yahwe? Tumalize kesi.
Sasa
Ili mimi nionekane mimi sifai kuzungumza haya maneno. Nimesema na nitarudia, hakuna Mkristo duniani anamjua Mungu. Na kama yuko akae kwa hiyo kiti hapo. Na wewe ni wa kwanza, Mungu wako anaitwa nani?
Mungu wangu anaitwa Jehova.
Wapi imeandikwa Mungu ni Jehova? Leta andiko. Takbir. Wapi? Usubiri maiki ni yako. Na kila mtu atauchukua perere perere mzigo wake mwenyewe.
Mzigo ya.
Kwa hivyo huyu asikubebee. Mungu wako anaitwa Jehova wapi?
Mimi
Alex, tulia.
wacha niseme ukweli.
Tunakuja na vita zako huko.
Mimi kusema kweli,
Wewe Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Unajua huyu bwana amekuja amesema, wewe mwalimu umefanya makosa sana kusema Wakristo hawamjui Mungu. Na mimi nikubali makosa yangu. Naomba uthibitisho, Mkristo aniambie Mungu wake anaitwa nani. Wewe kama hujui
unajua mwalimu, unajua ile mambo unaongea, wewe unaongea kuna ile kujua Mungu.
Subiri. Hii ala, hii uzauri nielezea is just a faith kwamba unajua Mungu, Mungu, Mungu. Hii ni imani. Sitaki imani yako ya kanisani ambayo umewekwa na pasta. Nataka wapi imeandikwa Mungu wako anaitwa Yehova kwa mujibu wa maandiko. Hii mambo unajua Mungu, hata mimi kwambia, ukiangalia mbingu najua Mungu yuko. Ukiangalia mimea Mungu yuko. Mimi niko na roho Mungu yuko. Hiyo ni kumjua Mungu, lakini wapi anaitwa nani? Yehova imeandikwa wapi?
Mimi sijui mahali imeandikwa.
Basi.
Allahu akbar.
Kitabu cha Yeremia 56 inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Now, rudia tena.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Hey. Mungu asema watu wangu wamekuwa kondoo waliyepotea. Nakumbuka kule kanisani kuna wimbo mnaimba, ingia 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 uwe moja wa kondoo.
Uwe mmoja wa kondoo.
Si ni kweli eh? Kwa hivyo kondoo za Mungu ziko wapi? Mpe maiki.
Zimepotea zingine, si zote
Sasa nasikia si Mungu asemaje? Maliza andiko.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Hey. Mpe.
kabisa.
Kumbe kazi ya kondoo wanapotezwa na nani?
Wachungaji wengine, Kiswahili sanifu.
Wewe, rudia andiko.
Hakuna wengine, tafadhali.
Wewe, usiongeze mambo yako hapo.
Kama umetoka kosi, usiongeze.
Twende.
Unabahatisha hapa yeye tu bahali yake, alafu unakuja kudanganya. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao
Asante. Si wengine wachungaji wao.
wamewapoteza.
Mpe maiki.
Sawa mwalimu. Sasa unaona kulingana na dini ya Kikristo kuna sijui kama nilivyokuambia mara ya kwanza, mimi ni Mkristo ambaye nimelelewa katika Ukristo, lakini katika Biblia kuna mahali imeandikwa kuwa itafika nyakati kutakuja watumishi wa kirongo.
Now.
Unaona?
Wewe unadanganya.
Eh? Anadanganya gani?
Mpe niko wewe, si watumishi wa kirongo, msikie huyo. Wanasema watakuja katu kama wewe. 15 18 wa Korintho wa kwanza. Yaani kupige je kidogo.
Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema hivi, wacha one tu pole pole. 18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Now. Mpe.
Sasa hiyo haingiliani na hii mada yangu kakwambia kuwa kutakuja wachungaji na yani false prophets, kitu kama hiyo. Sawa.
24:4 Mathayo.
Andiko iko mingi bana, kama dawa ya TB. 24:24 Mathayo inasema,
Kwanza piga 24 24 alafu ndio rudi 3.
sawa mama.
24 24.
24:24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Naam. Na mpe maiki kidogo. Ndio hiyo.
Hiyo ndo naelewa.
Asante. Maandiko yanasema watatokea makristo wa swali.
Waongo.
Hao makristo wa uongo utawatambuaje kwamba hawa ni wa uongo na hawa ni wa kweli?
Tutatambuaje? Si kwa unaona kama kulikuwa na wale waitwa nani wale manabii ama walikuwa waitwa kina nani wale? Hawa waitwaje hawa watu hawa ambao walikuwa
Akifanya nini?
hawa wa nini wa Mungu kina Elisha, kina Isa, sijui Isa mnavyomuita nyinyi.
Naam.
Sasa kulikuwa pia na hao wa kirongo. Sasa asikiza, wacha nimalize mali.
Wachana na
Matendo yao yajulikana kwa miujiza aliyokuwa akifanya.
Ndio.
Yote yalikuwa ya kirongo, ilikuwa ifanyiki. Lakini wale waliomucha Mungu na wakamweka Mungu mbele, miujiza yao ilifanyika.
Naam. Twende pole pole. Hao Wakristo wa leo utamjuaje kwamba huyu ni wa kweli na huyu ni wa urongo? Yesu asema watakuja makristo wa uongo. Wa uongo ni yupi na wa kweli ni gani?
Sasa si ndo hapo katika ile, unajua yote tisa mali. Yule anayeomba na yule anayeomba mambo ya kirongo, ukweli hujulikana, unaona? Yote tisa katika hiyo ulimwengu, chochote unachofanya utafunga watu macho kwa msimu tu. Lakini ukwendo pale hata unaposema, unapofanya kitu chochote kibaya, utajificha ufanye ufanye ufanye, lakini ukweli utajitokeza.
Wachana binadamu, tazungumzia Mkristo.
Sema Kristo si binadamu.
Pole pole. Andiko linasema watakuja binadamu au Wakristo wa uongo.
Kwani Wakristo kina nani?
Pole pole pole. Binadamu kuna Waislamu, kuna Wakristo. Kwa hivyo usiweke hapo. Nazungumzia Mkristo wa uongo na Mkristo wa
Huyo Mkristo wa uongo atakuja kama jini ama atakuja kama binadamu?
Mpe maiki huyu. 24 anza 4 Mathayo.
Hata tatu mzuri mwalimu.
Anza 3 ndio fine kabisa.
Kabisa inasema 24:3 kitabu cha Mathayo. Hata alipokuwa ameketi katika milima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yote yatakuwa lini?
Na nini? Asante.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia?
Ya kuja kwako. Twende.
Yesu akajibu akaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
angalieni mtu asiwadanganye.
angalieni mtu sio jini. Wewe mtu sio jini, mtu asiwadanganye.
Mtu, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu.
Kwa sababu watu wengi watakuja kwa jina langu. Mpe kidogo. Watu wengi watakuja kwa jina la nani?
Yesu.
Twende.
Makristo ambao sasa tushajua mali
Twende. Usiongeze, acha maandiko iseme.
Unaweka mchuzi bado hata sijapika. Ai.
Twende. Wakisema
Wakisema mimi ni Kristo,
mpe. Wakisema wao au mimi.
binadamu hao. Nani?
Wakisema ni wengi, mimi singular. Mimi nani?
Kristo.
Mimi nani?
Mimi mali. Mimi ni Kristo.
Swali, hao wengi wanasema nani ni Mkristo?
Si Yesu.
Maliza andiko. Maliza andiko. Wakisema Yesu ni Kristo. Maliza.
nao watawadanganya wengi.
Nao mpe. Kwa hivyo ukisikia mtu akikwambia Yesu ni Kristo, kumbe yeye ni nani?
Mwalimu wewe hata uelewi hiyo story.
Sio mimi.
Unaona hiyo story unayoeleza, wewe uko nje ya mada kabisa.
Sio. Rudia andiko. Rudia andiko. Hapa unajua hapa shida ni moja.
Nasema
Na deal na mtu ambaye hajasoma Biblia, na deal na mtu ambaye hajui Ukristo, na deal na mtu ambaye hajui imani yote, yeye yupo yupo tu na hataki kutubu.
Acha nikujibu mwalimu. Wewe kulingana na wewe ndio unavyoona. Unavyoona wewe kama Uislamu unakuonesha kuwa wewe una dini na mtu ambaye hajui Mungu, hajui Mkristo, hajui Kristo, ama hajui sijui umesema nini hiyo ya tatu?
Naam.
Biblia.
Hajui imani.
Hajui imani kwa Muislamu haimaanishi una imani mwalimu. Hiyo naye nakwambia 100%.
Hebu nikuulize kitu. Hebu nikuulize kitu. Katika Biblia, wewe umeisoma kwanza?
Biblia. Mimi ile kama mtoto nimeisoma, lakini sasa ni kwa vile tu unajua kama vile kuna madrasa.
Pole pole.
Unasikia mwalimu?
Hebu twende pole pole. Nikuulize swali moja, usijibu 20, jibu moja ndio tuelewane.
Nimeisoma.
Umesoma Biblia?
Lakini sasa imenipitilia pitilia, lakini nimeisoma.
Aha. Ina maana sasa hiyo ukumbuki chochote.
Nakumbuka Yesu yuko, nakumbuka Mungu yuko, nakumbuka kuwa kulikuwa kuna Moses, unaona? Nakumbuka kulikuwa na Yuda, sijui watu kama hao.
Hizo vitu Yuda Iskarioti nakumbuka alikuwa ni kitu gani Mungu amekuamrisha ukifanye katika Ukristo?
Kitu gani?
Mungu amekuamrisha ukifanye.
Jifanye kama Mkristo. Mimi Mkristo sasa mimi kakwambia mali mimi Mkristo niliyepotea. Hakuna kitu sasa hivi mimi
Ndio nikasema hapa naongea na Mkristo ambaye hajui Ukristo na Mkristo ambaye hajui Biblia.
Lakini ukiweka
Na wewe shida ni moja, haujui na hutaki kufundishwa.
Kufundishwa nini?
Angalia, haujui na hutaki kufundishwa. Na kama ungekuwa ni mtu mzuri na unataka kujua kweli mambo ya Mungu, because wewe Biblia haujui.
Wewe sasa unaona mwalimu, Kulingana na wewe.
Ni kitambo ulisoma ukiwa Sunday school. Saa hii haujui Biblia, maandiko hauyajui. Ungekuwa innocent. Jamani, hapa na hapa tukufundishe, tukufundishe, ukitoka hapa angalau utoke kuna kitu.
Sasa mwalimu, nataka nikwambiaje? Wewe unavyotaka kunifundisha mimi Biblia, sivyo venye pastor atanifundisha venye mimi nafaa nijue hii Biblia. Wewe unataka kunifundisha hii Biblia kwa minajili ya kukufaidi wewe.
Aha. Ehe.
Unaona mwalimu?
Eh.
Lakini si kwa kunifaidi mimi.
Now, kwa mfano hiyo Biblia kuna mahali naelekeza watu waende kanisa ili nionekane mimi nikifundisha Biblia najifaidi mimi, na pastor akija anafaidi yeye.
Lakini kwa mfano kuna mahali
Swali, hiyo Biblia kuna mahali popote ukisoma na kuelekeza nenda kanisani?
si lazima uende kanisani ndio.
Ehe, pole pole, si lazima uende kanisa. Je, mimi nikitoa aya ndani ya Biblia na kuambia enda msikiti, utakataa, utapinga?
Siwezi pinga.
Eh?
Kwa nini nipinge?
Swali, kama ya kanisa haipo, ya msikiti ipo, ina maana hii inafaa kufundishwa na nani?
Na nani akakwambia kwa msikiti ni wa Waislamu peke yake?
Eh?
Nani kakwambia msikiti ni wa Waislamu peke yake? Ama msikiti, yani msikiti wa Waislamu waliochukua kwa sababu ilikuwa ndio eneo la kuabudu zamani za watu wa kitambo.
Pole pole, pole pole.
Stori gani? Ni ukweli huu.
Pole pole. Wewe umetoka Mombasa, sawa eh?
Ni ukweli huu.
Mombasa, umetoka Mombasa, sio? Mombasa kuna msikiti mingi sana hata kuliko Nairobi.
Msikiti kwa Biblia.
Sawa eh?
Kwa nini iwe kwa Biblia?
Taratibu. Mombasa kuna msikiti mingi kuliko Nairobi.
Mingi sana.
Na umeona msikiti wa nani na nani ambaye si Waislamu? Eh, umesema sio lazima msikiti ni wa nani?
Msikiti wa hapo hapa ni wapi?
Eh?
Hapo ni wapi? Mombasa iko wapi?
Na
Mombasa iko wapi?
iko Kenya.
Iko Kenya.
Eh.
Ukienda Israeli kuna misikiti ya makuna.
Misikiti ipo.
Hii ni Waislamu hii.
Eh.
Nani kakwambia?
Ya Uislamu ipo.
Nani kakwambia?
Kama si Uislamu sio msikiti.
Nani kakwambia?
Swali, hii ni akili yako au umesoma mahali? Because misikiti yote ni ya Waislamu.
Seti nimesoma kulingana na sasa Waislamu ndo kakwambia pale.
Eh. Eh.
Waislamu walibaki na zile tamaduni. Unaona sisi Yesu kulingana na mimi Mkristo sasa. Yesu alipokuja, aliposulubiwa, na unasema nyakati za kitambo zimekwi, ndio maana sasa hakuna, unaona.
Hebu kidogo, hebu polepole. Yesu alipokuja akafanywaje?
Yesu alipokuja akaokoa sisi kama tunavyoamini wa Kristo.
Akafanywaje?
Akasulubiwa.
Sumbile polepole. Wapi imeandikwa katika Biblia Yesu kasulubiwa?
Sasa hiyo pia tunataka tushindane.
Nataka ushahidi.
Wataka sasa mimi basi sina, lakini najua alisulubiwa.
Angalia polepole. Sasa usiongee kitu ambaye hauna ushahidi.
Ushahidi upo.
Angalia, pauko pakao usiongee.
Kwani hujaona hata mamovie mapicha haya yanaonyeshwa kila siku?
Movie.
Hujaona mapicha haya?
Rafiki yetu ni mzuri sana huyu.
Umeona mojaona?
Yaani wewe ni mtu mzuri sana wewe.
Asi kweli, lakini kulingana na
Kwa movie nimeona. Kwa movie nimeona.
kwa movie umeona. Na wadhani zimetoka wapi? Si zimetoka kwa scripture.
Movie imetoka Amerika.
Zimetoka Amerika.
Kwa mic huyu.
Wadhani
Patie mic. Kaka yetu mzuri sana huyu. Yesu, yani hawa mabwana ndio Ukristo huo. Lakini ukimuuliza kwambia yule ni Yesu kasulubiwa, picha ya Yesu inauzwa hapa Isili 50, 150. Swali kidogo nikuulize. Weka Biblia kando, weka Qur'ani kando. Patie mic. Wakati wa Yesu kwa duniani, teknolojia ya kamera ilikuwa?
technology. Sasa kwani lazima ikuwe ndio tuonyeshwe kuwa yalifanyika?
Nauliza swali.
Haikuwa.
Haikuwa. Ile picha ambayo tunaonyeshwa leo Yesu akienda kusulubiwa ni ya Yesu ama ni ya mtu tofauti?
Ni ya?
Ni ya Yesu?
Ile movie kama venye Rambo.
Kama Rambo. Patie mic sasa. Hey, sasa hiyo ndio makosa mnafanya. Mungu asema usiseme uongo katika amri 10 za Mungu. Moja sema usiseme uongo. Nyinyi mnachukua picha ya Myahudi kutoka Israeli, mnampiga picha, kona nywele, kona ndevu, mnasema huyu ndio Yesu. Bible inasema usiseme uongo. Kwa hivyo hapo mshatudanganya.
Maalim, nani kakwambia sasa sisi tuamini Yesu yule?
Wewe movie ile umeniambia ni nani ile?
Si ni tumesema wamwamini Rambo.
Eh?
Wamwamini Rambo.
Siamini.
Sasa Yesu yuko, lakini ile ni tafsiri, watu walitafsiri kulingana na picha ili watengeneze watu waelewe zaidi, lakini haimaanishi kuwa ni Yesu yule.
Hata waamini yeye Yesu wakatengeneza. Wakapiga piga wasema huyu ni Yesu.
Nani akakwambia?
Eh?
Kulingana wewe ndio umeamua hiyo.
Wewe twende polepole. Unajua Roman Catholic?
Roman
Roman Catholic unaijua?
Warumi naijua, kwa nini sijui?
Kanisa ya Katoliki unaijua?
Catholic si ya Pope hiyo.
Sasa ukienda kanisa ya Catholic, ukiingia ndani pale juu kuna picha ya nani?
Sasa hiyo walikwambia Yesu yule, wakasema Yesu.
Anakuja kuna picha ya nani?
Kuna picha ya mtu ambaye anaamini Yesu, hao Wakatoliki.
Picha ya mtu lakini sio nani?
Si Yesu yule.
Mpatie maiki sasa. Ushamaliza. Sasa huyo ambaye mnaamini nyinyi wa Kristo sio Yesu. Huyo angalia. Angalia, huyo ambaye wa Kristo mnaamini sio Yesu. Huyo ni Yesu mzungu kutoka Amerika. Yesu ambaye amezaliwa na Mariamu hakufa msalabani, hakuwa Mkristo, alikuwa akienda msikitini na Mwenyezi Mungu alimpa akaenda mbinguni. Sio mtoto wa Mungu wala sio Mungu. Lakini huyo wenu sasa ambaye mnamwamini ndio huyo mtungo kutoka Amerika.
Akona blue eyes there. Aliamini vizuri.
Hatari sana, mpatie kofia hapo. Kaka, habari yako?
Nzuri kabisa.
Uko mzima eh? Wanakuita nani?
Bon.
Nani?
Bon.
Bon.
Ndio.
Asante, karibu sana. Haya, kuna rafiki yangu wa zamani sana huyu, miaka mingi, mpe nimsalimie pia.
Nani?
Alex. Alex, mambo vipi?
Eh, poa sana kabisa, labda
Uko salama? Nashukuru na kuona uko mzima.
kabisa kabisa.
Mpaka leo hujaamua kusilimu.
Mimi kuja kuelimisha bwana, kuja kusilimu bwana.
Miaka yote hiyo.
Mimi najua Uislamu kuliko bwana.
Eh?
Najua Uislamu kuliko
Unajua Uislamu kuliko mimi na bado uko nje.
kweli. Sasa mimi nitafuata uongo nikiona.
Eh?
Nitafuata uongo nikiona.
Kweli eh?
Ah?
Haya, mpe nimsalimie na wewe nakuja kwako. Kaka, habari yako?
Nzuri sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Mureithi Job.
Moreithi Jo.
Yeah.
Wahana atia modo.
Ni mwega.
Nyumba nene. Nyumba ya mobi.
Nyumba ya ng'ombe.
Bari ya marigo.
Mwega pia.
Karibu sana.
Sana.
Umetoka Central pande gani?
Sorry.
Umetoka Central pande gani?
Nimetoka pande ya Meru.
Meru. Ah, ni atio kuga.
Kimanto.
Ni atia kore.
Kimanto.
Tima nduguru. Mpatie na macho ine hapo. Haya, Mr. Jose.
Sema.
Vipi hali?
Uko poa?
Uko mzima?
Mzima kabisa.
Nafurahi nikikuona.
Hata mimi nafurahi kuona.
Asante, miaka mingi.
Wewe ndio uonekane bwana. Umeadimika kama
Mimi nipo tu, ni shughuli shughuli za hapa na pale. Najua Jose nikimuona huwa nafurahi sana. Sababu kuna wakati nilikuwa gali kama yeye. Tulikuwa nakaa naye hapo hapo.
Mimi sio gali.
Subiri, wewe ni gali wewe, subiri.
Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo.
Subiri gali wewe.
Mimi sio gali.
Gali wewe ni waisoma.
Hapana.
Legeza gushe. Pole pole.
Ukisoma hata Qur'ani ya Qur'ani ya Kisomali haiti hata Mkristo girl.
Naam.
So usitumie hiyo, ni lugha ya matusi. Usitumie neno girl kwa Wakristo.
Wewe gali.
Kwa Wakristo hakuna mtu anaitwa girl.
Gali ngoja.
Hata kwa Qur'ani hakuna.
Gali ngoja. Twende pole pole pole.
Soma hata Qur'ani ya Kisomali hakuna.
Twende pole pole. Twende pole pole.
Hakuna.
Huyu rafiki yangu ni wa kitambo sana kwa muhadhara. Wale Mwenyezi Mungu umuongoza amtakaye. Allah umuongoza amtakaye. Sio wewe tu muongozo unayemtaka, la, ni mpaka Allah atemshe hidayah, mtu aone haki aseme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Joseph tumekuwa naye miaka mingi sana. Almost 18 years back, ambaye naikumbuka vizuri, miaka 18 iliyopita nyuma huko, nikiwa sina ndevu, nikiwa mimi ni Mkristo, nakaa hapo nauliza maswali, najibiwa, nikasilimu, nikamwacha, nikaenda kusoma, nikarudi, mimi ni mwalimu wake. Inna lillahi.
Wewe ni mwalimu wangu.
Subiri kidogo.
Unanifundisha nini? Wapi unanifundisha?
Subiri.
Ndugu yangu, acha kudanganya watu.
Subiri kidogo.
You can never be my teacher.
Subiri kidogo.
Kaa pale nikufundishe.
Haya, ngoja kidogo sasa.
Wewe ni mwalimu wangu unanifundisha nini?
Haya, uliza swali yako.
Swali yangu ni hii.
Uliza.
Qur'ani,
Unauliza nani sasa? Si mwalimu?
ngoja, ngoja.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar. Kuuliza swali sio ati mwalimu.
Waislamu takbir!
Si mtoto anauliza baba.
Mimi ni mwalimu, subiri.
Ni sawa, basi kwa mwalimu wangu.
Haya. Haya, uliza swali yako sasa.
Swali yangu ni hii.
Haya, uliza.
Kuna mahali yoyote Qur'ani inazungumzia kwamba Wakristo wanasema Qur'ani inasema kwa kusema kwao kwamba wamemuua Nabii Isa, hawakumuua wala hawakumsulubu.
Naam.
Si unaijua? Wamakatalu wa masalabu lakini shubiha lahu.
Subhanallah. Naam.
Sawa sawa. Sasa hii aya ambayo inasema hawakumsulubu, inazungumzia nani hakusulubiwa?
Naam. Yesu.
Yesu. Nani alikuwa amesema amesulubiwa?
Naam.
Nani alikuwa amesema amesulubiwa?
Mpe huyo. Nani amesema amesulubiwa? Quran sura ya 7 aya 150, sura ya 4 aya 157. An-Nisa.
Nasema sura ya 4 aya yake 157.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema hivi: na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Naam. Sasa subiri hapo. Katika sheria ya Torati, katika sheria ya Torati pia Nabii Musa ilikuwa mtu akifanya ufisadi, mambo ambayo inafaa kuuawa, alikuwa anauawa, sheria anasulubiwa. Hiyo ndio ilikuwa amri. Sasa hapa imekuja malalamishi ya Mayahudi kuja kudai kwamba sisi tulimuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu. Maliza aya.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Hawakumuua wala hawakumsulubisha. Kwa maana sheria ilitangulia kabla ya Qur'ani, ilikuwa mtu anauawa anasulubishwa. Qur'an sura ya 5 aya yake ni ya 5.
5:5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema 5:5, acha nifike hapa mbio.
Naam.
Leo
Enda 45.
5:45.
Naam.
5 ama 33.
Sawa tu, bora zaidi.
Na malipo ya wale wanayopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake na kufanya aliyoyakataza na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono yao.
Asante. Asante. Ndiyo. Hii ni sheria ilikuwa imetangulia kabla kule, na Qur'an imekuja hivyo hivyo. Kwa hivyo hapa waliposingizia kwamba tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, Allah akajibu kumwambia mtume hawakumuua hao. Pili, hawakumsulubisha hao, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hekima. Upatie maiki.
Kwa hivyo Qur'ani inaposema wamakatalu wa masalabu lakini shubiha lahu, inajibu madai ambayo Wayahudi wanasema. So Wayahudi ambayo walikuwa Maka ama walikuwa wapi?
Na
Hao Wayahudi ambao wanasema walimuua Yesu ni Wayahudi walikuwa Maka au walikuwa Jerusalem?
walikuwa na mtume, ndio maana aya ikashuka kwa mtume wajibu pale pale.
So Wayahudi wakasema hawakumuua Masihi Isa, hawakumuua Masihi, walimuua
Naam. Sio hawakumuua, walikuja kusema tulimuua Yesu mwana wa Mariamu.
nani? Masihi. Masihi. Wayahudi waliamini Yesu ni Masihi.
Na
Wayahudi katika imani ya Kiyahudi, kuna Myahudi yoyote anaamini Yesu ni Masihi?
na maana Masihi maana yake nini?
Nauliza swali, kuna Myahudi duniani katika dini ya Kiyahudi anaamini Yesu ni Masihi?
Na Sasa angalia, subiri pole pole. Hii Masihi imekuja kuzungumziwa Yesu, lakini kwa mujibu wa Qur'ani wanasema tulimuua Isa Masihi mwana wa Mariamu.
Ndio nauliza, kuna Myahudi ana imani kwamba Yesu ndio Masihi?
Swali. Saa hii sijui kama kunaye na imani hiyo.
Na kuna wakati wowote washawahi kuwa nayo Wayahudi?
Imani hiyo ilikuwa because Qur'ani imemention. Ingekuwa hajaamini ingemention.
Wayahudi wanangoja Masihi, tena Wayahudi waseme wameua Masihi.
Anangoja Masihi yupi?
Wayahudi wanangoja Masihi, tena waseme tumeua Masihi.
Kwa mujibu wa kitabu gani? Kwa mujibu wa kitabu gani wanangoja?
Kwa mujibu wa kitabu gani? Kwa mujibu wa kitabu hiki katika Biblia.
Gani? Wewe sasa. Sasa hapa ni hii ni Qur'ani, sio Biblia.
Katika Biblia.
Kwa Qur'ani hakuna mahali Mayahudi wanasubiri Masihi.
Oh,
Kwa hivyo hapa imezungumziwa Masihi kama Yesu na walimuamini.
nimekuelewa.
Kwa hivyo unapoleta Biblia vitu vingine tofauti sana.
Kwa hivyo so Qur'ani inajibu hoja ya Qur'ani. So katika Qur'ani ikisema Masihi aliuawa, Qur'ani walisema walimuua, Qur'ani inasema hawakumuua.
Na. Ati?
Si nimeuliza ni wapi?
Wewe.
Si umenijibu na Qur'ani.
Hebu sia, Qur'ani iko wazi. Kuna watu wamedai wamemuua. Mungu amekuja amekanusha. What is your problem?
Inakanusha Qur'ani inakanusha Qur'ani au Qur'ani inakanusha kitabu gani? Ni wapi Yesu?
Twende pole pole.
Ni wapi watu walisema tumemuua Yesu? Kitabu gani?
Jamani, jamani.
Ungenipatia mfano wa kitabu aya inasema wamemuua Yesu.
Jamani. Jamani, twende pole pole. Narudia pole pole.
Watu wamekuja wamedai kumwambia Mtume, sisi tulimuua Yesu, kwa maana Muhammad na Yesu hawajakaa kwa wakati mmoja. Yesu na Muhammad hawakuonana. Sasa Muhammad shangaa, ala, kumbe walimuua Yesu. Hapo hapo malaika anatumwa na Mungu kuja kwa Muhammad, anaambiwa wewe sikia, hawa hawakumuua Yesu, hawakumsulubisha, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ni Yesu. Majibu ikaishia hapo.
Sasa ngoja nifanye mfano. Simama. Ngoja nifanye. Wayahudi wamekuja kwa mtume. Sawa sawa. Hawa ndio Wayahudi. Huyu wacha nichukue, huyu ni Myahudi amekuja kwa mtume. Mtume ni huyu kwa katikati. Wakamwambia mtume, tumemuua nani? Masihi Isa ibn Maryam.
Naam.
Na huyu hao Wayahudi, songa hapo Myahudi. Wakamwambia tumemuua Masihi. Na kumbe Wayahudi hawajaua nani? Masihi.
Naam.
Sasa hawa watu wakija kwa Muhammad, Masihi alikuwa yuko hai.
Masi.
Hawa watu wanakuja miaka 500 wakwambie tumeua Kenyatta. Tumeua Kenyatta. Hawa watu wanakuwa wanakuambia ukweli. Mtu akuje leo akwambie tumeua Kenyatta.
Sasa sasa ukweli, subiri polepole.
Huyu mtu ameua Kenyatta, Kenyatta alikufa mwaka gani?
Twende polepole. Twende polepole. Angalia. Ingekuwa kuna historia yote ile, Yesu kauawa, kazikwa, yuko ndani ya kaburi, alafu maneno ya Qur'ani kuja hivi ungesema ni ya uongo. Lakini hii historia ipo. Ukiuliza sasa Yesu yuko wapi, utaniambia yuko mbinguni. Lakini kuondoka kwake hapa duniani ndio nyinyi Wakristo mmechanganyikiwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjibu mtume wake madai ambayo wamekuja nayo kwamba hawa wamesema amemuua Yesu, Mungu asema hapana, hawakumuua. Mtume kaondoa shaka, hawakumuua.
Hata mimi nakubaliana, hawa Wayahudi wamekuja kwa Muhammad, hawakuua Yesu kwa sababu Yesu hakuweko. Yesu alikuwa amesulubiwa kitambo, Muhammad hajazaliwa. Wayahudi wanakuja tumemuua Yesu, wamemuua wapi?
Kumbe angalia, kumbe twende pole pole.
Hawa ni wakora. Yesu aliuawa, Muhammad hajazaliwa.
Sasa nishakuelewa sasa.
Hiyo ni ukora hiyo.
Sasa nishakuelewa.
Nielewe.
Kumbe wewe wazungumzia imani ambayo ni ya kitambo, yani waliokuwako. Hii ni imani walioamini wamekuja nayo kwa Mtume Muhammad kwamba Yesu kauawa. Ni imani like you. Kwa mfano, wewe wakati Yesu ameuawa, wewe haukuwa. Wewe umezaliwa hapa Isili.
Ndugu yangu
Pole pole, ngoja kidogo nimalize. Wewe umezaliwa hapa Isili juzi, lakini uko na imani Yesu kafanywaje?
nimezaliwa. Sasa wewe ukisema ni imani yako haikuwa imani yako ni
Ngoja, subiri. Ngoja, subiri. Ngoja kidogo. Joseph, imani yako umezaliwa hapa juzi Isili 1962 ama 63 ama 67.
ndugu yangu 62. Na wewe ukazaliwa lini?
Tuende pole pole.
Sio nimezaliwa mimi.
Wewe umezaliwa juzi hapa.
Na wewe tulia ndugu yangu.
Ngoja, umezaliwa juzi hapa Joseph.
Nimekubali.
Lakini uko na imani Yesu amefanyaje?
Ndugu yangu sikiza.
Ngoja, uko na imani Yesu kafanyaje?
Hii sio imani ya Qur'an, si imani.
Ni nini? Mpe huyo.
Wayahudi wamekuja kwa Muhammad, wanamwambia Muhammad tumemuua Yesu.
Wewe mpatie maiki huyo. Aya, mpe maiki.
Hawa ni wakora.
Mpe maiki. Hata wewe ni mkora.
Hao ni wakora. Yesu alikufa, Muhammad hajazaliwa.
Kama wewe. Twende pole pole.
Yesu alisulubiwa, Muhammad hayuko duniani.
Aya, twende pole pole.
Na Yesu alisulubiwa wapi?
Aya, na wewe nisikize.
Yesu alisulubiwa wapi?
Aya, na wewe nisikize.
Jerusalem. Muhammad hajui Jerusalem ni wapi?
Na wewe nisikize.
Hajui ni wapi?
Aya, Joseph. Joseph, wewe ni mkweli?
Nani?
Wewe.
Mimi niko na ukweli, Yesu alisulubiwa.
Aya, pole pole. Aya, pole pole.
Naweza kupruvia.
Pole pole. Just a minute. Wakati Yesu kasulubiwa ulikuwa umezaliwa?
Wakati Yesu anasulubiwa, kuna wale waliokuwepo na wako hapa.
Sio swali yangu. Sijauliza hivyo.
Yohana 19:25.
Sijauliza hivyo.
Muhammad hakuwa, kuna wale walikuwa.
Sijauliza hivyo. Pole pole. Joseph, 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 Joseph.
Kuna wale walikuwa. Mama yake alikuwa. Ni naam.
Wakati Yesu kasulubiwa ulikuwa umezaliwa?
Mimi na Muhammad hatukuwa.
Jamani.
Mama Yesu alikuwa.
Mpatie mic.
Mimi na Muhammad hatukuwa.
Mpatie mic.
Tusome 19.
Mpatie mic basi.
Yohana 19:25.
Aya, mpe mic.
Mama wa Yesu alikuwa, wanafunzi wa Yesu walikuwa, wakaona Yesu anasulubiwa.
Aya, mpe mic. Mpe mic. Aya, mpe mic.
Mimi na Muhammad hatukuwa.
Mpe mic sasa.
Hatukuwa. Kwa hivyo ya Muhammad ni uongo.
Mpe mic. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani amekubali kwamba yeye alikuwa hajazaliwa, lakini hiyo imani anaamini na ako nayo.
Hapo umemchamua, akili umefungua hapo.
Ni kumfungua akili. Najua nikimwambia
Hata bodi ameelewa.
hii inaitwa akili ndogo, unaangalia akili limited, naangalia tu hapa karibu, angalii mbali. Haya, kuna rafiki yangu hapa. Huyo Alex.
Yeah.
Na wewe kuna maneno umezungumza, ndio maana narudi kwako.
Sasa haina shida.
Ukasema huwezi kufuata uongo ukiona ni uongo.
Siwezi fuata uongo.
Kisha ukasema wewe unajua Uislamu sana.
Si sana, lakini najua kiasi yake. Yenye nyinyi hamjui tuseme.
Ile ambaye sisi hatujui unajua,
Ndio najua.
na ile ambaye tunajua wewe hujui.
Kunayo mingi sijui pia.
Okay. Haya, una swali?
Na swali.
Aha.
Somo ya Quran sura ya 9 ya 29.
Asante. Yaani mimi napenda Wakristo sababu moja tu, Wakristo, Waislamu. Wakija pale wote Biblia wameweka pembeni, ni Qur'an. Na mimi nafurahi, hii ndio kitabu chenu. Biblia ni kitabu cha wazungu, ama sivyo? Biblia ni kitabu cha wazungu cha kutafutia pesa, wekeni pembeni. Qur'an ndio kitabu chenu, mnafaa kukiamini, au sivyo? Islam Huda linas ni kitabu cha Qur'an, mwongozo kwa ajili ya watu ni Qur'an. Kwa hivyo hiyo Alex ndio kitabu chako hiyo. Ukisoma aya usome kwa ajili ya kutaka kujua haki, sio kupinga. Soma aya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Suratu Tauba.
Ndio.
Kawa ina bismillah, lakini a'udhu billahi minash shaitani rajim nasema, piganeni na wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, wala hawaharamishi alivyoharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, na hawashiki dini ya haki miongoni mwa wale waliopewa kitabu.
Naam. Ndio. Aha. Ndio. Naam.
Piganeni nao mpaka watoe kodi kwa hiari yao, hali wametii.
Ndio. Ndio.
Haya sasa tunaona katika hii Quran sura ya 9 ambayo inaitwa Toba. So mimi nashangaa hata inaitwa Toba kwa nini? Unatubu alafu baadaye wataka kuua watu bure.
Aha.
Sasa tunapata katika hiyo sura ya 9 ya 29, Waislamu wanaambiwa wapigane na Wakristo hadi wafanye nini? Watoe kodi. Sasa swali yangu ni mbona Wakristo wanapigwa? Na Yesu yeye mwenyewe alisema vizuri sana, penda adui yako. Unajua sasa mimi nashangaa hii uasi imetoka wapi?
Sasa
Yaani ina maana gani kupigana na Wakristo?
hebu nikuulize.
Ndio.
Hapa kwa muhadhara umekuja miaka ngapi?
Labda mbili tatu.
2 3. Hiyo miaka 2 3 umekuja umepigwa mara ngapi?
Sijapigwa, lakini kuna washajaribu.
Haujapigwa. Sasa twende pole pole. Twende pole pole. Sasa hii aya unaiweka mahali ambaye sipo.
Ndio.
Unapozungumzia Waislamu kuwapiga Wakristo na wewe miaka 3 uko ndani katikati ya Waislamu na hujawahi kupigwa, hii aya unaweka mahali sipo. Aya ya kwanza anza 9:1.
Nasema hii ni tangazo la kujitoa katika dhima ahadi itokalo kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale mlioahidiana nao miongoni mwa washirikina.
Naam. Ndio. Ehe. Asante. Ehe. Subiri kidogo. Hapa mtume alijaribu kuishi vizuri. Sababu nuzuru wa sura hii nzima ya Sura Tauba sura ya 9. Mtume alijaribu kuweka suluhu baina yake na wale walikuwa wakipinga Uislamu, mpaka ikabidi mahali wafikie mahali waandikiane mkataba in writing, kwa kalamu. Hakuna kupigana, tuishi kwa amani, hakuna kuvamiana, waishi kwa amani. Lakini wale waliweka kwa amani hiyo, tukaingia agreement, walifunja ile ahadi, wakawafahamia Waislamu na kuwapiga pasina information yote. Piga maelezo yake usikie.
Nasema hii sura Tauba haikuanza na bismillahi kama zilivyoanza sura nyingine, na sababu yake ni kuwa sura hii imekuja kutaja mambo yaliyohusiana na vita, kuvunja mikataba, mambo ambayo hayapendwi na Uislamu.
Naam. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Asante. Kufunja mikataba. Tulia, mambo ambayo hayapendwi. Yaani Uislamu hutaki hiyo, lakini no otherwise. Yaani kwa mfano, upendi vita, lakini mtu amekuja kwako amechukua mke wako, nakwambia kama wewe mwanaume nifuate, utafanyaje? Na wewe upendi vita, namwambia wewe fanya adabu wewe.
Namuongezea mtoto. Hapana mwalimu, atamwongezea mtoto pia.
Utatoka wapi?
Sina gongo hapo napeana huku ngine.
Wapi? Ati Wakristo wanaambia ukiwa kofi geuza geuza. Hakuna mtu kama hiyo. Hii makesi kotini mngekuwa hamna hiyo. Mmedhulumiana mashamba mna kotini. Ungemwambia mmedhulumu shamba hiyo na mwangilia plot nyingine Isli. Mwambia chukua yote. Mtu akikubia TV unampatia remote.
Mtu anakunyonga naambia nimeacha zingine huko nyuma.
Unaona sio hivyo. Maliza. Kwa hivyo naambiwa mambo haya ambayo yamekuja hapa kuhusiana na vita, Uislamu haipendi, lakini imekosa budi. Maliza andiko.
Nasema mwalimu fafanuzi.
Aha.
Aya ya pili nasema.
Ndio ufafanuzi wake. Aha.
Nasema hayapendwi na Uislamu ila ni kukosa budi tu.
Ndio. Ila ni kukosa budi tu, mnalazimishwa. Aha.
Aya ya pili nasema Mtume alijitahidi kila namna ya kuishi vizuri na makafiri,
Ndio. Sikia, mtume alijitahidi kuishi vizuri kwa amani na wasiyekuwa Waislamu makafiri. Twende.
hata akaandikiana nao mikataba ya kutopigana baina yao.
Yaani walikuwa ni kawaida ya kupigana kila wakati, ikabidi mtume ingilie katikati, akawaambia sasa hivi tuandikiane agreement, tusianze kupiga. Hebu kidogo Joseph, unamkoroga, tumalize alafu ndio tuelewane.
Acha kuweka virus. Unaweka virus. Acha kuweka virus.
Soma andiko.
Inasema Mtume alijitahidi kila namna kuishi vizuri na makafiri, hata akaandikiana nao mikataba ya kutopigana baina yao wala baina ya watafiki na kila mmoja katika wao.
Ndio. Ndio. Asante. Ndio.
Lakini baada ya muda mfupi, wengi katika makafiri wale walifanya khiana,
Ndio. Walifanya khiana.
walikuja kumpiga mtume kwa ghafla na wakapigwa, wakitifaki wake mtume pia kwa ghafla.
Ndio. Mpatie maiki. Mpatie maiki. Kwa hivyo umeanzia nusu, ungeanzia juu ungeelewa aya vizuri. Hapa imeelezea kila kitu, mambo ya vita Uislamu haipendi. Mtume ilisukuma mpaka vita, akawaambia basi njooni tuandikieni agreement, hakuna kupigana, tuishi kwa amani. Wakakubaliana. Mtume aliporudi na wafuasi wake wale wakaenda kujipanga, wakawafahamia Waislamu. Waislamu wajua kuna amani, hakuna vita, kila mtu anaenda shughuli yake, wakawapiga Waislamu sana. Ndiyo aya hii, sura hii nzima ikashuka kutoa mikataba, hakuna maelewano tena. Maana yake ni hapo kwa hapo, na sasa waanze kulipa fidia, waanze kulipa kodi kilazima. Sababu gani? Ulifunja ahadi kule juu.
Haya, umesema tutaanzia mwanzo, tusome basi sura ya 4 na ya 5, sawa? Hapo ndo muongea maneno ya ahadi kati ya mtume na
Ndio nasema hivi, yani sura nzima hii sababu ya kushuka ni kutoa mikataba ambayo Mwenyezi Mungu mlikuwa wameweka na mtume wasipigane. Walipovamia Waislamu wakawapiga, Mungu akatolea mbali mikataba hiyo, hakuna kuishi namna hiyo tena. Kila mtu akae na adui wake mkijipanga.
wacha asome basi hiyo sura ya 5.
Shida yako nini?
Shida yangu ni unapata sura ya 4 inaongea kuhusu nini? Kuhusu hiyo mkataba, sawa? Alafu sura ya si sura ya 4, aya ya 4 inaongea kuhusu mkataba, alafu aya ya 5 inaongea kuhusu nini? Kuhusu miezi takatifu ya Mwenyezi Mungu unafaa kwenda kuana. Sawa?
Yaani maana yake unaambiwa mikataba ishatolewa. Mtume ameweka mkataba, msifanyeje? Wasifanyeje?
Inasema
Ngoja, tumeanzia moja. Mungu mtume na makafiri wamewekeana mikataba wasifanye nini?
ndio. Inasema okay, inasema yani uko na uhuru kutokana na nini? Kutokana na hiyo mikataba kwa wasioamini Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Twende polepole. Twende polepole. Mikataba ilikuwa ni baina ya Waislamu na makafiri, wasifanyeje?
Haijasema kupigana. Inasema hivi, freedom from all obligations is declared from Allah and his messenger to those of the mushrikun.
Wewe twende polepole. Ukianzia moja na maelezo yake imesema mikataba mtume ameandikia na wao wasifanyeje?
Ndio. Kuna wenye aliandikiana nao na baadaye wakamgeuzia. Sasa hao ndio wanapigana nao.
Sasa hao waliomgeuzia ndio tumepatiwa nafasi ya kuwanyorosha.
Lakini
Na sio wao tu, hata nyinyi hapa mkitugeuzia mikataba tunawanyorosha hapa Kenya, si kule, hapa.
ukisema
Yaani mkiamua kuanzia leo Isili Waislamu hawataswali misikitini, mswali nyumbani, mtaona Isili kama kijiji.
haya, ukisema
Lakini kama angalia, lakini kama kuna amani kama ambayo tuko nayo hivi, hatuna shida, tunaishi kwa amani, tufanye biashara, tufanye nini. Lakini mkitugusa dini yetu tu, hamtapata amani.
unajua huwezi tishia mtu na vita, vita ina mwisho bwana. Angalia Ukraine na Russia, vita ishaisha.
Wewe wachana, angalia wale ni wazungu, angalia ile ni siasa.
Israel na Gaza imeisha.
Angalia, usiweke dini na politics pamoja. Kwa mfano hapa Kongo vita iko miaka yote hiyo, hapa kuna Waislamu wanauana kila siku. Ingekuwa pale kuna Waislamu au ni mji wa Kiislamu, mngekuwa na panganga nyingi za kuongea, lakini because najua Kongo si Waislamu na vita iko, you don't talk, hamuongei. Sababu gani?
Mzungu alisema an eye for an eye, leave everyone blind.
Angalia, ile ni mambo ya wazungu. Kuta mahali ambayo kuna oil, mahali ambayo kuna dhahabu, usingoje kuwe na amani. Mahali ambayo kuna dhahabu, mahali ambayo kuna mafuta, usingoje kuwe na amani katika dunia ya leo. Usingoje hiyo, madamu mzungu anaishi. Lakini nyinyi mnaangalia dini. Dini yatumiwa na mzungu kama nini hiyo? Kama yani ni kama shimo uchumi yani.
Kifaa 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 pambo.
Watu mia dini ya Kiislamu.
Kwamba magaidi waibe mafuta, magaidi waibe gold, hivyo tu. Lazima itumike jina kuonyesha hao watu wafai ndio muwapige. Basi, nothing more. Lakini kusema ukweli, Uislamu dini ya amani, dini ya kuishi na watu vizuri, dini ambayo haamrishi kumwaga damu pasina haki.
Na si hapa inakwambia vizuri sana. Then when the sacred months, that is the first, seventh, 11th and 12th month
Mikataba hapo zishavunjwa.
of the Islamic calendar have passed, then kill the mushrikun.
Angalia. Kabisa.
Inakwambia uane.
Kapiga kabisa because hao walivunja mikataba kuanzia juu.
Sasa hata haijasema kuvunja hapo, inasema siku
Angalia, wewe umetoka 1, 2, 3, umefika 4, umefika 5. Kwa hivyo kuanzia 1 walivunja, ikifika 5 maana yake sheria pale imewekwa, pambana na wao mpaka wanyoroshe, watoe kodi, walipe kodi, lazima hiyo. Sababu mikataba walivunja.
ina ndio inasema isipokuwa wenye mko na mkataba.
Lakini na
Lakini ya tano inasema siku yenye, okay, miezi zenyu takatifu. Yaani mwezi wa kwanza, wa saba, 11 na 12. Uweni nani?
hakuna vita.
Mushrikun. Sawa? Na Wakristo wamehesabika kama mushrikun wapi?
Kabisa.
Kwa Qur'an.
Na
Sawa? Lakini mimi na swali, ha? Na hii swali nitauliza leo. Soma sura ya pili aya 97 Qur'an. Sawa, alafu kutoka hapo usome An-Nisa 116.
Swali ingine hiyo. Swali ingine hiyo. Is another question.
It's not another question. It's on the same line, sawa? Kwa sababu mnasema Wakristo ni mushrikuna na wanafaa kuuliwa, yani watu wa scripture wenye wako na Torati na wenye wako na Injili wanafaa kuuliwa, si ndio?
Kwa ya gani? Ngoja. Najua wewe, ngoja.
Sio hiyo scripture kwani ni nini?
Najua, angalia, Qur'ani haisomwi hivyo. Angalia, Qur'ani haisomwi hivyo. Kama mwanzo Mungu ashakwambia sura nzima imeteremshwa kwa ajili ya kuja kuondoa mikataba. Kwa hivyo usitarajie 9 na 10 yaanze kukumbeleza ama sema wewe ni mtu mzuri. La, ni wewe unyoroshwe, kwa maana tangu mwanzo umekataa mikataba. Kwa hivyo wewe tumesoma 1, ukaona Mungu ameteremsha hii sura kwa ajili ya kuondoa mikataba. Imefika 5, nasema unaona Mkristo anafaa kuuawa. La, huyo Mkristo ndio yule aliyetoa mikataba, ndio kafir. Kwa hivyo anafaa anyoroshwe, lakini akija vizuri tuishi kwa amani, hakuna shida.
Unajua kuna maelezeo na kuna sura, sawa? Sikani wenye kuandika Qur'an waliandika maelezeo.
Angalia hiyo angalia, subiri.
Kama ni maelezeo utaipata kwa Sahih Bukhari ama Sahih Muslim.
Hiyo maelezo, angalia hiyo maelezo, kuna kitu kinaitwa sababu nuzuru kwa kila sura ya Qur'an ama kila aya. Kwa nini hii sura ikashuka? Kama haujui maana yake, Qur'an hutajua. Sababu nuzuru lazima uelewe kwa nini hii aya Mungu ailete. Basi kama haujui, unadandia aya itakuchanganya.
Unajua kuna ile kusanitize maneno. So kama wewe ni commentator, unaweza jaribu kuisanitize. Hapo itasanitize kwa aya yenyewe.
Una swali lingine pengine?
Sawa? Hata tusomee hiyo 297.
Haya, mpatie mic.
Alafu 4 116.
297.
Ngoja kidogo kabla ya swali ya pili hiyo. Kuna mwenzake huyu hapa wa Kikuyu. Anainua mkono. Wewe huyo ehe. Kaka, naona kidogo unainua kidole kidogo, sitaki nikukanyagie. Patie nafasi now.
Ya, mimi niko na swali.
Aha.
Oh, umesema kuna watu hamjui Mungu
Now.
wa Kristo. Sasa ndio nilikuwa nataka nijue kulingana na wewe.
Now.
Umesema Wakristo hawamjui Mungu.
Now.
Na mimi najua hakuna kitu hapa duniani, hata hii mchanga hii, hata ndege, hakuna kitu haijui Mwenyezi Mungu hapa.
Najua Mungu yupo. Now.
Sasa hiyo mambo ya kusema Mwenyezi Mungu, kuna watu hawajui Mwenyezi Mungu, hiyo ni kitu ningekuomba kutoka leo usiwahi sema.
Now. Niache. Asante. Ili nionekane muongo, Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Anaitwa nani?
Mungu kwa kwetu sisi tunamuita Ngai. Unasikia lugha yetu?
Lugha ya Kimeru.
Ngai.
Haya, kwa mujibu wa dini yako
Tunamuita Mungu.
Mungu sio jina.
Tunamuita Mungu.
Kwa mfano, wewe jina lako nani?
Mimi ni Job Muriithi.
Asante. Ukiitwa baba, baba ni jina lako?
Unajua
Swali. Ukiitwa baba, baba ni jina ama ni sifa?
nikiitwa baba, nikiitwa hiyo si jina.
Ni sifa.
Ni ama ni, yeah.
Father, baba ni jina au ni sifa?
Hiyo ni sifa tu.
Ni sifa. Sawa eh?
Yeah.
Lakini jina yako unaitwa nani?
Naitwa Job.
Job, sawa eh? Mungu maanake ni mwenye kuumba, ni sifa ya uumbaji.
Jina lake ni gani? Ili niwe mimi ni muongo, nisiwe kusema hiyo maneno tena kwa Wakristo, ili tujue nyinyi mnajua Mungu, Mungu wenu anaitwa nani? Basi
Mimi mwalimu nauliza swali moja.
kabla ya kujibu.
Kujua Mungu. Kujua Mungu si ati jina peke yake. Kujua Mungu usiseme ati unajua tu Mungu anaitwa Allah. Ati sasa hiyo ni kujua Mungu.
Now.
Kujua Mungu it is a spiritual thing.
Now.
Unaona? Kujua Mungu si ati jina, ati nijue huyu anaitwa.
Now. Sasa ngoja subiri.
Kwa mfano, mwalimu, ngoja kidogo.
Sasa hayo yote angalia, hii unajaribu kuinterpret sasa ndio Ukristo, kwamba nyinyi Mungu hamtaki kumjua, lakini madamu ni mkubwa, madamu Mungu siko, madamu nini, hii ni Ukristo. Short and clear, kwa mujibu wa Bible, Mungu wako anaitwa nani? Imani kanisani. Hapa nieleze kwa mujibu wa maandiko anaitwa nani?
Mungu tunamuita Yawe, tunamuita Yawe, Jehova.
Eh? Wapi katika Biblia? Ngoja, wapi katika Biblia unaambiwa muite Mungu Yahwe? Tumalize kesho.
Sasa
Ili mimi nionekane mimi sifai kuzungumza haya maneno. Nimesema na nitarudia, hakuna Mkristo duniani anamjua Mungu. Na kama yuko akae kwa hiyo kiti hapo. Na wewe ni wa kwanza, Mungu wako anaitwa nani?
Mungu wangu anaitwa Jehova.
Wapi imeandikwa Mungu ni Jehova? Leta andiko. Takbir. Wapi? Usubiri, maiki ni yako. Na kila mtu atauchukua perere perere mzigo wake mwenyewe.
Mzigo ya
Kwa hivyo huyu asikubebee. Mungu wako anaitwa Jehova wapi?
Mimi
Alex, tulia.
wacha niseme ukweli.
Unakuja na vita zako huko
Mimi kusema kweli,
Wewe Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Unajua huyu bwana amekuja amesema, wewe mwalimu umefanya makosa sana kusema Wakristo hawamjui Mungu. Na mimi nikubali makosa yangu.
sio,
Naomba uthibitisho, Mkristo aniambie Mungu wake anaitwa nani. Wewe kama hujui
unajua mwalimu, unajua ile mambo unaongea, wewe unaongea kuna ile kujua Mungu.
Subiri. Hii ala, hii ushauri nielezea is just a faith kwamba unajua Mungu, Mungu, Mungu. Hii ni imani. Sitaki imani yako ya kanisani ambayo umewekwa na pasta. Nataka wapi imeandikwa Mungu wako anaitwa Yehova kwa mujibu wa maandiko. Hii mambo unajua Mungu, hata mimi kwambia, ukiangalia mbingu najua Mungu yuko. Ukiangalia mimea Mungu yuko. Mimi niko na roho Mungu yuko. Hiyo ni kumjua Mungu, lakini wapi anaitwa nani? Yehova imeandikwa wapi?
Mimi sijui mahali imeandikwa.
Basi takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Narudia, hakuna Mkristo anamjua Mungu. Na usikatae.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Takbir! Waislamu tuko ngapi? Waislamu takbir! Mbona kuja? Mbona kuja kwako, subiri hapo naja. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Mbona kuja kwako? Na hii swali ukijibu nisikize. Haya, naja kwako. Anaja kwako. Na hii ukijibu. Hii ukijibu. Subiri. Anaja kwako. Hii ukijibu na mimi nakuwa Mkristo saa hii. Naja kwako, usiongee sana. Usiongee sana. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu tuko ngapi hapo? Waislamu tuko ngapi hapo? Kidogo hapo. Waislamu, narudi kwenu dakika